Amevaa macheni shingoni, amevaa macheni, mamkufu, yuko madhabahuni. Unajiita mtumishi wa Mungu. Kuna siri katika hii mikufu. Mtu amevaa mkufu shingoni, anahubiri Injili, amevaa mkufu mkubwa, unahisi yuko sahihi, hayupo sahihi. Kuna wengine wamevaa mikufu, kumbe ndani ya ule mkufu sio mkufu. Wewe una macho haya ya nje, haya yanayoona nje, unaona kama ni mkufu. Wengine yale ni majoka, ambapo wewe ukitazama tayari kuna dark spirit toka kuzimu inakuingia, kuna nguvu za giza zinakuingia. Hawaoni haya, wananyoa, wanaweka ishara fulani maeneo fulani. Wewe unaona ni style, amepiga minyoo fulani ya kiuni kiuni, unashangaa ni rasta, anakutabilia, anakuambia mambo fulani, na wewe unasema napokea, napokea, napokea. Acha kupokea, utapokea na manyoka mwanangu. Acha kupokea, utapokea na manyoka. Sio kila kitu cha kupokea, kuna vingine vya kuachia wao wenyewe. Horikobosatataposi. Anasema Bwana, zichunguzeni hizo roho, zichunguzeni hizo roho. Sio kila roho ya kuikubalia mapema. Chunguza. Ukiona mtu hahubiri dhambi, hakemei dhambi, hakemei dhambi. Watu wanakuja na mavazi hata nusu uchi, hawakemei, hasemi kuhusu dhambi zao. Watu ni wachawi, hasemi kuhusu uchawi wao. Watu ni walevi, hasemi kuhusu ulevi wao. Watu wanakunywa bia, watu ni wazinzi, hasemi kuhusu uzinzi wao. Huyo mtu anakupeleka motoni, kwa sababu wao hawawezi kufundisha dhambi, kwa sababu ukifundisha dhambi utawafungua watu wengi, wataenda kwenye ufalme wa mbinguni. Wanatakiwa uwafundishe baraka nyingi, kubarikiwa sana, uwafundishe kubarikiwa sana, maana watachanganyikiwa na kubarikiwa. Lakini ukiwafundisha kweli, ile neno la Mungu litawafungua hao watu, wataenda mbinguni. Na ukianza kufundisha habari ya kurudi kwa Yesu, maana unafundisha mafundisho ya moto, watu watabadilika. Usifundishe, fundisha tu kubarikiwa, kuinuliwa, kwenda viwango vya juu. Ndio mafundisho mengi ambayo watumishi wengi wanahubiri. Sasa mimi nimekubali kusema kweli. Hii kweli ikaingie kwenye moyo wako, ikabadilishe nafsi yako, mwisho ukaingie mbinguni. Naitwa Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Bwana. Naitwa Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Bwana. Nimeitwa kwa wakati huu na majira haya ili nipate kukusaidia. Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Amen.